Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii ikiwa ni Jumatatu Aprili tarehe 28, habari mbaya zimeweza kukumba kaunti ya Narok. Hii ni kutokana na vita vikali vilivyokuwa kati ya waandamanaji pamoja na maafisa wa polisi. Katika maandamano hayo kumeweza kuratibiwa zaidi ya watu watano wameweza kuiaga dunia, jambo ambalo limeweza kuwa ni pigo kubwa kwa taifa hili la Kenya. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa nikushukuru wewe hapo unayezidi kutupa support katika YouTube channel hii kupitia kulike, subscribe, comment na kushare video zetu. Ila iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Naam, mtazamaji, katika vita hivyo vikali kati ya waandamanaji pamoja na maafisa wa polisi, watu tano wameweza kuratibiwa kuiaga dunia, jambo ambalo limeweza kuwa ni pigo kubwa katika kaunti ya Narok. Mzozo huo umeweza kuwa ni mzozo wa kiardhi, ila sisi hapa tungetaka familia zilizoweza kupoteza upendo wao kupata nguvu katika kipindi hiki kigumu. Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, subscribe, like, comment na kushare. Asante.